Yes, bana, huu ni wakati mwingine tena tumekutana. Hii inaitwa Kelvin Charles na siku ya leo tupata nafasi ya kukutana na kijana ambaye video zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha kama alifuatilia vizuri msiba wa marehemu Grace Mapunda. Kuna wakati au kuna video zilisambaa zikimuonyesha kijana akiwa amezimia kabla hata kufikia jeneza. Ulikuwa ni wakati wa kuaga na kijana huyo aliweza kudondoka pale na kuzimia. Maswali yakawa ni mengi sana. Huyu kijana na ukaribu, alikuwa na ukaribu gani na marehemu? Lakini pia wengine wakawa wanazungumza kwa design yao nyingine. Sisi leo tupata nafasi ya kukutana naye, kuna mengi sana tutaenda kuzungumza naye, lakini pia kufahamu nini ambacho kilitokea, lakini pia na ukaribu gani au alikuwa na ukaribu gani na marehemu Grace Mapunda. My brother, mambo vipi?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Sawa, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Official King Mzee Wembe ama King Mzee Wembe. Mimi ni msanii wa comedy.
Okay. Okay, wewe ni msanii wa comedy.
Ndio.
Sawa, video zako zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na nazungumzia siku ile ya kumuaga mama yetu marehemu Grace Mapunda. Ulianguka pale na kupoteza fahamu. Tungependa tufahamu ukaribu wako na aliyekuwa mwigizaji wa filamu marehemu Grace Mapunda ukoje?
Ukaribu wangu na mimi na Grace Mapunda ni kwamba ni mama wangu wa hiari. Yaani alikuwa ni mama wangu wa hiari kivipi? Yaani alikuwa ni mtu wangu wa karibu ambaye hata nikiwa nina shida, kama ni pesa, kama ni msaada wa ushauri, alikuwa ananisaidia sana Grace Mapunda. Ndio hata siku ile ya msiba ilitokea jinsi ile mlivyoona, nikaweza kuanguka.
Okay. Ukisema mama yako wa hiari unamaanisha nini?
Yaani namaanisha mimi nyumbani ni Kagera, mimi natokea Bukoba, kijiji chao kati ya Karabagaine. Mimi nyumbani ni Mwaya, mtu wa Bukoba. Lakini yule mama alikuwa hapo kwa daa, alikuwa ndio mshauri wangu mkubwa katika sanaa, katika ushauri. Hata nikiwa nimekwazika au nimekwama sehemu, nina shida ya hela kiasi fulani, alikuwa anaweza kunisupport. Kama ni 10,000, 20,000, 30,000, alikuwa anaweza kunitumia, mwanangu, chukua hii hela itakusaidia. Ya, ndio ilikuwa ndio jinsi tunavyoishi na mamangu Grace Mapunda.
Okay.
Ndio.
Wewe na mama mlifahamiana vipi?
Mimi na mama tulifahamiana, nilipata namba yake. Baada ya kupata namba yake mama Grace Mapunda, nikaa nimewasiliana naye, nimeonana naye, nikaa nimeelekeza mimi mama yangu, mimi nafanya sanaa lakini natamani nitoke kisanaa, yani nitoke niwe msanii wa kuigiza. Akanambia, mwanangu, pambana siku moja hapa mjini Dar es Salaam upate jina. Ukishapata jina mwanangu Mzee Wembe, utaweza kufanyaje? Utosua, utaweza kupata brand hapa mjini, utaishi na jina kubwa na utatengeneza sanaa, sanaa yako itasimama. Mwanangu akawa ananishauri sana mambo mazuri na mambo mema sana mamangu Grace Mapunda. Ndio.
Kwa mara ya kwanza naamini baadhi ya wasanii ukiwapigia simu kwa mara ya kwanza na haswa namba ikiwa ngeni, waga hawapokei, na hata akipokea atakusikiliza tu juu kwa juu, alafu atakukatia simu na kama hivyo. Kwa marehemu Grace Mapunda, kwake ilikuwaje mara ya kwanza unampigia simu?
Kiukweli ndugu mtangazaji, Grace Mapunda hakuwa kama vile wasanii wengine jinsi walivyokuwa, yani ambavyo wapo mpaka sasa hivi. Alikuwa ni alivyonisikiliza akasema, hamna shida mwanangu, siku moja tutaonana, tutashauriana, tutasaidiana inapowezekana kusaidiana. Grace Mapunda ni mtu mwenye roho ya tofauti sana na wasanii wengine ambao nimeshakutana nao kwa hapa Dar es Salaam ama Tanzania nzima.
Okay.
Ndio.
Mara ya kwanza unamwambia kuhusiana na shida zako, plani zako, matamanio yako, ni nini ambacho alikujibu?
Kitu alichoniambia alisema, mwanangu, unapokuwa unaamua kufanya jambo fanya, usiogope na usikate tamaa, ila kumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Okay. Hivyo ndivyo ambavyo alikuambia. Pole sana my brother.
Asante. Ndio alivyoniambia.
Okay. Okay. Na kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka au utakienzi kutoka kwa mama yetu?
Kitu ambacho nitakienzi ni upendo, furaha, amani ambayo mama yangu alikuwa nayo, na alikuwa ni mtu mwenye kushauri, alikuwa ni mtu wa kupenda amani. Hata kama ukimwambia mama, nimekwazwa na jambo fulani, anaweza kukushauri, mwanangu, fanya hivi, fanya hivi ili uweze kuishi vizuri, ama uweze kuamka na hicho kikwazo ambacho umekutana nacho ambacho kimekukuta mwanangu Mzee Wembe. Ndio.
Sawa, inaweza ikawa ni rahisi kwake kukupokea kama mwanaye, lakini pia kama kijana ambaye unatamani kufikia malengo yako, I mean. Kwa familia yake, watoto wake nao walikupokea kama ambavyo yeye alikupokea labda.
Ya, mimi nakumbuka siku ya msiba, siku ilivyotokea msiba, siku ile dazi nikazimia nikajikuta Mwananyamala hospitali pale. Ya, yani nilivyozimia nikajikuta Mwananyamala hospitali, nikaenda makaburini. Baada ya makaburini nilienda nyumbani, lakini sikuweza Kuonana nao wale watoto. Lakini baada ya jana nilienda pale nyumbani Sinza Vatican kwa mama, nikashinda pale, nikamwona dada Babla Lita, nikamwona dada Epi ambaye ni dada yetu mkubwa, akaweza kunifurahia akasema tumepata mama ametuachia kijana ambao ni kijana na upendo na amani, ni kijana. Wakaniambia sasa ni mmoja wa familia yetu. Yani sasa hivi mimi ni mmoja wa familia Grace Mapunda.
Okay.
Ndio.
Nilikuwepo eneo la tukio, ilifika wakati wa kwenda kuaga mwili wa marehemu, kila mtu akawa anapita pale na kuaga mwili.
Ndio.
Ilipofika wakati wako, nilikuona kama hatua mbili tatu kabla ya kufikia jeneza, wewe ulianguka chini.
Ndio. Ndio.
Niambie ilikuwaje pale situation nzima mpaka ukajikuta unaanguka chini?
Yaani kiukweli nilipofika pale, ndugu mtangazaji, kwenye kwenda kuaga mwili, ni miguu ilishua na nguvu, nikajikuta nimeshadondoka chini na nikujikuta Mwananyamala hospitali kwa upande wa emergency. Ndio.
Okay.
Ndio, ndio.
Na uliposhtuka pale hospitali nini walikwambia?
Waliniambia ulizimia kipindi naenda kuaga, lakini unajisikiaje? Nikaambiwa najisikia vizuri. Ambia tumejaribu kupambania sana mpaka rudi yako irudi sana. Nilisikia mpaka waliniweka nani inaitwaje ile oxygen ya.
Oxygen. Okay.
Ndio.
Pole sana.
Asante
Okay. Na sasa hivi mwili umeshapumzika na naamini mambo mengine yanaendelea.
kabisa.
Familia inakutreat vipi wewe?
Familia yangu au familia ya Grace Mapunda?
Familia yao ya.
Familia ya Grace Mapunda ni familia ambayo hata jana nilipoenda pale nyumbani Sinza, ni watu walifurahi sana kuniona na wakasema kweli, kumbe mama aliacha kijana ambaye sisi tumjui. Kwa mapenzi yale ulionionyesha pale msibani na ile nani yako, inamaanisha kweli mama ni jinsi gani alikusaidia mpaka leo umeweza kutokea ile tukio, ni kwa ajili ya upendo mkubwa wa mama uliokuwa nao wewe kijana. Wakasema si wewe utakuwa mdogo wetu, haina shida.
Okay.
Ndio,
Mama alikuahidi vitu vingi, lakini pia alikuwa akikutia moyo sana kwenye safari yako ya kuigiza.
ndio,
Mama ameshatutoka sasa hivi.
ndio.
Nini plani yako?
Plani yangu mimi ni kupambana na kujaribu kumwomba dada Babla Lita, nasikia na yeye ni mwigizaji, hawezi kunifanyia connection ya sanaa. Endapo kwa msiba utaisha, nitajitahidi kumtafuta kwa na ukaribu naye ili aweze kunisupport, japo kuna moja mbili tatu, au kunifanyia connection sehemu yoyote kwenye media ama sehemu yoyote, kupata hata sehemu nikapata mkataba nikapiga swala la sanaa. Mimi napenda sanaa kuliko kitu chochote, yani sanaa naipenda sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, mwingine hapa ambaye anakutazama sasa hivi anaweza akasema mbona kama mzee Pembe alikuwa anatumia ile kama opportunity ya kutoboa kikazi au kiki.
So mzee Pembe, mzee Wembe, mzee Wembe.
Mzee Wembe, okay, kumradhi, mzee Wembe, mbona kama alikuwa anatumia ile kama ndio tobo la kutobolea, la kuondoka, la kutrendi.
Yeah.
Huyu unamwambia nini?
Hapana, sio kiki wala sio nini. Ni kweli hivyo vitu mama alikuwa ananisaidia sana, japo watu wengi hawajui, hata watoto wake hawajui, lakini mama alikuwa ananisaidia. Sio kiki, si kwamba sitafuti kiki, no. Nafanya jambo ambalo liko wazi na liko serious, sio kiki.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Ni msanii gani mkubwa ambaye umeongea naye labda tukiachana na marehemu Grace Mapunda ili aweze kukusaidia wa filamu?
Kwa filamu nilikuwa ni kuna mama mmoja sasa hivi ashatangulia mbele za haki, anaitwa Bihubu ambaye alicheza zahanati ya kijiji, alikuwa amefight atafutie kamera nianze kufanya naye kazi, ikawa ndo kama hivyo. Pia kuna Bista, kuna mama Kanumba, pia ni mtu wangu wa karibu pia ambaye ananishauri sana.
Okay.
Mama Kanumba ule, yeah.
Okay. Mama Kanumba huwa anakusaidia sana.
Ananisaidia sana Mama Kanumba, pia ni mtu ambaye niko na karibu na Mama Kanumba.
Okay.
Ukiangalia ni mtu wa nyumbani, ni wa mkoa mmoja, mkoa wa Kagera, ila yeye anatokea Muleba, mimi kwetu ni Itawa.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Huyu ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kaa anajiuliza, anajiwekea maswali kichwani pia. Sawa, sasa mama ameshaondoka na mama ndio mtu ambaye alikuwa anamsaidia. Taarifa mara ya kwanza unazipata kuwa mama yetu ameondoka au ametangulia mbele za haki. Nini ambacho kilikujia kwenye akili yako? Kwa sababu mwingine anaweza akasema jamaa labda alikuwa anaenda kukata tamaa na nini.
Hapana, mimi taarifa nilikuwa ni asubuhi kama mida ya saa 1 niko nyumbani, niko sasa hivi naichanika kwa zoo. Hasa pale asubuhi nilikuwa na bando kidogo napita Facebook nikakuta binti Goma amepost ile post ya mama kwamba amefariki. Mimi siku kuchukulia maanani kwa sababu na mtu anaweza kuposti mtu kwa ajili ile akaunti yake ipate viewers ipande. Nikampigia Mama Kanumba. Bila kumpigia Mama Kanumba, akaniambia, ah, mwanangu, unajua kuna taarifa ya msiba, na hapo tulikuwa tumeshatoka kwenye msiba wa mzee Pembe. Akaniambia unajua kuna msiba wa msanii mwenzetu nani? Bwana Grace Mapunda au mama alikuwa anaitwa, kuna jina majina mengine alikuwa anaitwa Matesa, mara mama Na jina lingine fulani vile nimelisahau.
Pesa.
Yeah, alikuwa na jina lingine Mama Kawere amefariki. Nikajua sijui, akaniambia amefariki, lakini mimi bado huko Mwananyamala mpaka sasa hivi haijajulikana itakuwaje. Nikabidi tena kuzidi kusumbua wasanii baadhi ya watu, nikampigia hadi Mzee Chilo. Mzee Chilo nikamwambia mimi niko samahani, shikamoo, marhaba, nilikuwa namuulizia msiba kuhusu mama yetu Grace Mapunda. Kaambia kweli amefariki, wala sio uongo, aliyekwambia Mzee Wembe amekwambia ukweli, lakini then yani huyo mtu baada hatujajua ni msiba utakuwa wapi. Ya ndio kitu alichoniambia Mzee Chilo.
Okay.
Ndio.
Sawa, ni nini ambacho unakihitaji kwa Watanzania sasa hivi?
Kwa kitu ninachohitaji kwa Tanzania, mimi labda niwaambie asili ya maisha yangu. Kwa sasa hivi hapa Dar naishi maisha ya kulenga. Wasio kanona hivi kanona kwenye media ndio akajua jamaa ashatoboa. Hapana. Mimi kwa maisha ya kulenga, kwanza sina familia, sina mke, sina mtoto, hata maisha yangu ya kuishi naishi hapa hapa, yani bado maisha yangu hajasimama kiukweli, bado nina changamoto ya kimaisha na changamoto na mimi kuwa na familia kama watu wengine, na mimi niishi kama watu wengine wanavyoishi na familia zao, wanavyofurahi na watoto, hivyo vitu kama vile. Pia natamani nifike level hiyo.
Okay.
Ndio
Ukisema hauna familia unaishi kwa unasema unatumia kwa kuungaunga, unamaanisha nini?
kwa kuungaunga.
Na familia yako iko wapi?
Yaani kwa familia namaanisha mke, watoto sina. Bado sijabahatika kumpata mtu wa kuwa naye kwenye maisha yangu.
Okay.
Wanawake wote wanaokuja kwenye mahusiano wanakuwa ni watu wa kuangalia maslahi kuliko mapenzi ya moyoni.
Okay.
Yeah.
Ulishakuwa na mwanamke akakuacha kwa sababu ya hauna pesa.
Nishapataga mwanamke karibu wawili wakanirudisha maendeleo nyuma, wakanibia kila kitu ndani. Nipata wa kwanza akanibia, wa pili akanibia, nikaamsha mikono. Kila mwanamke ninayekutana hapa Dar es Salaam wanakuwa ni wanaangalia maslahi kuliko mapenzi ya dhati.
Okay. Hebu niambie huyo kwanza ilikuwaje mpaka akakuibia kila kitu?
Wa kwanza nilimchukua mimi, nilikuwa na mtu wa vibarua vibarua, mimi ni mtu wa kuungaunga vibarua vibarua, nikamwacha nyumbani na nilipomwacha nyumbani baadaye akaja akaondoka. Alipoondoka aliondoka bila kuniambia. Baadaye akarudi pale nyumbani akakuta amechukua, amevunja nyumba, amechukua kila kitu.
Okay.
Ya.
Ulikuwa haukai naye?
Yaani baadaye nilikaa naye, baadaye akaja akaondoka. Alipoondoka akaenda kutafuta kazi sehemu akafanya. Baada ya siku akawa amerudi. Akawa amevunja, sasa alikuwa anajua mazingira, akamevunja akachukua kila kitu akaondoka.
Okay.
Ndio.
Na huyo wa pili naye ilikuwaje mpaka akakuibia kila kitu?
Wa pili huyo nilikuwa naishi naye, tukapanga chumba tukaishi. Baadaye ya kuishi chumba nilichokuwa napanga pale, mimi nilipomkuta anaishi, akaniambia bwana mwenzangu, mimi hapa ni kuna shida, kuna kodi nini nadaiwa. Nikajikusanya nikatafuta ile kodi nikalipa, tukatoka pale tukaenda kuhamia sehemu nyingine. Baada ya siku mwenyewe akaja kunigeuka kule nilipokuwa naishi kwenye chumba kile, akanania akaleta mwanaume ndani. Akaleta mwanaume ndani na chumba nilikuwa nimelipa mimi kodi. Akaleta mwanaume ndani, wakanifanyia vurugu, wakanifukuza pale.
Okay.
Mimi nikaamua tu kusamehe, kuacha. Yeah.
Okay. Kwa maana hiyo ndugu yangu, wanawake wanakuchezea wanakuacha.
Wananichezea, wananiacha kweli, sio uongo mtangazaji. Hiyo ni kweli, serious.
Okay.
Sijapata mwenye mapenzi ya dhati ya. Ndio.
Okay. Inakupa hasira kutafuta pesa au inakupa hasira kutafuta mwanamke mwingine mzuri zaidi?
Hainanipa hasira nitafute pesa pia nipambane pia. Kwenye kupambana kwangu huko naweza neema ikatokea, akatokea mtu wa ukweli akawa amenipenda kweli, tukaishi.
Okay.
Ya.
Ulishatamani okay. Na
Naamini kuna wanawake wazuri wenye mapenzi ya dhati watamani hata pia wawe na mimi mzee wenu.
okay.
Yeah.
Okay. Sema kweli tutafute pesa.
Tafute pesa ili tupate kuheshimika.
Okay.
Yeah.
Ulishakutamani kudate na star?
Yeah, nishatamani.
Okay. Ni star gani?
Wema Sepetu.
Okay.
Yeah.
Ulishakutamani kudate na Wema Sepetu. Kwa nini Wema Sepetu?
Yeah, Wema Sepetu jinsi kimwangalia jina lake jinsi inavyowika mjini hapa, natamani mimi nikiwa naye nitawika kama Harmonize alivyokuwa na Oprah.
Okay, okay.
Yes.
Kumbe unaangalia kina Harmonize na unataka kupita njia zile zile.
Yeah. Nipite njia zile zile. Yeah.
Okay. Harmonize ni mtu ambaye unamfuatilia sana.
Yeah, namfuatilia sana Konde Boy kwenye maisha yake nilivyokuwa na alivyowaso vile maisha aliyopitia, nilifuatilia sana kweli Konde Boy.
Okay.
Wanasema pia natia mwana kwambia never give up, usikate tamaa.
Ah, okay.
Yeah, ndio.
Kwa zile njia zake unataka kupita na wewe.
Na mimi nipite humo humo.
Okay. Basi tafuta hela sana ndugu yangu. La sivyo wanawake watakuchezea mpaka basi.
Hamna shida. Kweli kabisa.
Okay.
Ndio.
Basi sawa, mimi nikupe nafasi ya kuongea na Watanzania lolote la kumaliza.
Ya la kumalizia, ndugu wa Tanzania, kwanza naitwa Official King Mzee Wembe, msanii wa comedy. Nipo YouTube, nipo Instagram, nipo Facebook, nipo TikTok. TikTok yangu ukiingia kwenye TikTok yangu account, maana kuna account nyingi zinaandikwa zinatumia jina moja. Account yangu ya TikTok ina picha ambayo nimepiga na Duma OG, ndio account yangu ile. Pia namba zangu za simu ni 0674 23 31 74, 06 74 23 31 74. Pia namba yangu nyingine ambayo ni namba ya Airtel ni 06 06 95 70 95 88, 06 95 70 95 88. Hiyo ndio namba yangu. Kama mtu ana ajira aina yoyote, kama mtu ana support yoyote, hata kama kuna mtu akibwana, mimi nimempenda sana mzee wenu jinsi alivyo, in the way naweza kuwa naye, hata kama ni star, kama ni nani, anamkaribisha sana. Namba zangu ndio hizo na mtandao wangu ya kijamii nimeshawatajia. Karibuni sana, shukrani sana kwa media ambazo mnazidi kunifanyia interview Tanzania. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Naamini interviews zinazonifanyia zitazaa interview zingine. Mungu awabariki sana. Thank you. God bless you, Charles Media. God bless you.
Charles Media, asante sana. Tunakushukuru sana. Mimi naitwa Kevin Charles. Na hii ni Charles Media.
Ndugu waandishi, hapa Media amepokea tuzo.